ZAIID amerudi tena kwenye masikio ya wapenzi na wafuatiliaji wa mziki wa Hipiri Hip Hop baada ya kuachia kibao chake kinachokwenda kwa jina la Warejeshe. Wimbo umerekodiwa kwetu studio, umerekodiwa kwa dakika 3 na sekunde 13. Kwenye wimbo huo ZAIID unavyoanza tu anaonekana akikohoa, akimaanisha kwamba kuweka sauti sawa, maana anaoongea naye anahitaji kumsikia kwa umakini. Kwenye wimbo huo ZAIID anasikika kama akiongea na mtu mwenye mamlaka ya kuweza kuwachukua waliokufa na kuwarejesha na kuwachukua walio hai na kuwafanya wafe. Bila shaka atakuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu kwenye wimbo huu, na ndio maana akaanza na kwa heshima na taazima, sitaki kukufuru kazi yako, ila tu ikiwezekana tunaomba uturejeshee hawa. Kwenye wimbo huu ZAIID ametumia maneno mengi sana akimuomba Mwenyezi Mungu awarejeshe baadhi ya watu ambao walikuwa wana mchango chanya kwenye tasnia mbalimbali ili waendelee kulijenga taifa. Lakini pia ZAIID ameonyesha hofu yake juu ya matukio ambayo yanaendelea kwa sasa ulimwenguni yasije yakatukuta ya Sodoma na Gomora. Kwa wasomaji wa vitabu vya dini wanafahamu kwamba Sodoma na Gomora iliteketezwa kwa sababu gani. Kwa hiyo anayoyaona ZAIID ya leo ni yale ambayo anafananisha na kizazi cha Sodoma na Gomora. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo amevizungumzia kwa mafumbo zaidi, sitaki kuvimesheni kwa sababu huenda vikajenga uhasama. Lakini kwenye wimbo huu ZAIID amemuomba Mwenyezi Mungu ikiwezekana na ikipendeza, waliokuwepo hai kwa sasa hivi ambao wanafanya matukio yasiyojenga kwenye jamii wachukuliwe na Mwenyezi Mungu alafu warejeshwe. Kwenye wimbo huu ZAIID anawazungumzia wakali wa hip hop ambao walifanya vizuri kipindi chao. Akiangalia na game la sasa hivi ni kama tunawamisi watu hao. Amemzungumzia mtu kama Fazaneli, wengi tunafahamu Fazaneli alikuwa ni nani kwenye mziki wa hip hop. Lakini pia kwenye wimbo huu ZAIID amemzungumzia mtu kama Langa na Mangwea. Tunafahamu Mangwea na Langa jinsi ambavyo walifanya game ya hip hop ifanye vizuri zaidi. Kwenye tasnia ya habari anamzungumzia mtu kama Ephraim Kibonde, mtangazaji aliyewahi kuwa mtangazaji wa Clouds Media akitangaza kipindi cha Jahazi ambaye alifariki. Lakini pia kwenye wimbo huu anamzungumzia mtu kama Ruge, mwanamapinduzi aliyekuwa anaiongoza Clouds Media na akafanya makubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba sanaa ya Bongo inafika mbali. Alitengeneza watu wake kwenye mziki na wakafanya vizuri. Tunafahamu leo tukimzungumzia Ruge kwenye mziki na huenda tukazungumza mengi na tusimalize. Lakini pia kwenye wimbo huu anamuombea Master J na Majani wazidi kupata umri mrefu kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya kwenye game kiendelee kuwa kikubwa na kikubwa zaidi. Kwenye wimbo huu ZAIID anamuomba Mwenyezi Mungu amrejeshe mtu kama Majuto, Kanumba na Sharo Milionea, kwa sababu yeye mwenyewe anasema baada ya watu hawa kufa na tasnia kama imekufa hivi, na waliobakia wana kazi kuchambana kwenye mitandao ya kijamii na kuwanga kwa waganga. ZAIID anaonyesha jicho lake kwamba watu hawa wangekuwepo leo, tasnia ya Bongo Movie ingekuwepo mbali. King Majuto hakuna sofahamu uwezo wake na jinsi ambavyo alikuwa akiigiza kipande cha comedy kinavyofanya vizuri. Sharo Millionaire, rest in peace, naye pia amekumbukwa kwenye wimbo huu ZAIID akimwomba Mwenyezi Mungu arejeshwe, na RIP Kanumba ambaye pia ZAIID amezungumziwa hapa. ZAIID amemzungumzia hapa. Lakini pia ZAIID kwenye wimbo huu ameenda mbali zaidi na kuwazungumzia waandishi wa habari ambao waliobakia sasa hivi, yeye mwenyewe amesema wamekosa kufocus kwenye kazi, wamebakia kuwa machawa. Anamuomba Mwenyezi Mungu angalau amrudishe Amina Chifupa, mwanasiasa na mwandishi wa habari ambaye alikufa kipindi cha mwaka 2007 mwezi Juni. Lakini pia kwenye wimbo huu ZAIID anaigusa taasisi ya kidini kwamba watumishi waliobakia siku hizi Ni kizungumkuti. Kupendeza, pitia kipande cha YouTube kautazame na kusikiliza wimbo huo, jinsi ambavyo ZAIID amezungumza mengi kuhusiana na sanaa na mwendo wake. Anasema wachukue wachungaji wala kondoo wala sadaka, turejeshee Moses Kolola, maana dini zinatia mashaka. Wachukue wachungaji wala kondoo wala sadaka, turejeshee Moses Kolola, maana dini zinatia mashaka.